Jamaa umenipea mandizi mbili.
Toa kwa nyumba.
Manzo jamaa amenipea mandizi mbili.
Bana, anakula hapo mandizi hapa na
Never man, niko hapa na Castro na Fizo.
yeah, mbona kuendelea hapo?
Hebu nitolee maganda. Ah, wewe kwenda wewe. Hata bibi yako hawezi kutolea.
Nitolee maganda bro. Sasa sina mkono ingine ya kushika.
Even your wife.
Ah, wewe wacha.
Kama nakula pudding anazimix kwa tumbo.
Kama bibi yako hawezi kukutolea.
Hey, mom.
Kwa fikiri sina meno ya kutoa. Oh. Nilikuwa nadhani nilitoa viatu.
Huh? So guys, we are here for Stupid Boy.
Hili ni shamba ya Stupid Boy, shamba ni analima lima huko.
Oh, hiyo ni shamba yake.
That is a family.
Then he's not a good farmer.
Kwa nini unasema sisi not a good farmer?
Ukuja uone
Na unaona venye amelima masukuma hapo, na pia unaona ameweka pia maua hapo kidogo tu.
bado haina mazao.
Landscaping kidogo hapo.
Eh.
Spinach. Unajua spinach ni very healthy.
Sasa yeye anawekewa kama assignment ama ni just part of ya kumpasia time.
Hapana, si unajua hapo pia una learn new skill.
Ah. Lakini sasa atajifunza hapa, mtampea shamba Kayole.
Nimekuja hapa kuambia
Ama hii skill anapeleka wapi?
hii skill tutamtafutia shamba huko Kiserian.
Ama anafaa alime shamba ingine.
Tutamtafutia shamba Kiserian.
Ai, Kiserian ni kitunguu peke yake bana.
Sasa hapa anafanya practice,
Hiyo vizuri.
Mm?
as any skill kidogo ana develop hapa.
Si simu inalala sana.
Ah.
Na akitoka hapo unajua sasa atakuwa farmer mkubwa sana.
Oh, nasikia vizuri.
Hapo hivyo utaona zitakuwa zimeingia, utakuwa unaanza masukuma hapo na avocado hapo.
Anafunza Stupid kuwa mkulima. Alitoka Kayole akiwa mkuu.
Sasa unajaribu kudis nini?
Sahii ni mkulima.
Hapa unajua pako tu rorashia kidogo.
Ah.
Hapo tu rorashia. So msikiuliza kwa wapi, msiseme ati oh ati eh.
Iko sawa.
Hata tumbili unasemaje?
Mi niko fiti bana.
Leo ni mara first unakamuko.
Mara jamu nimekuwa nikitumana.
Umekaa kumsupport support kidogo eh.
Manzi.
Ni fiti mazee. Na tunaweza ambia pia wasanii wengine pia wajitokeze.
Yeah.
Tunataka pia ujie ingie hapa pia support kijana wetu hapa.
Yeah.
Unajua.
Stupid Boy, rehab is not all about a place. It's all about the support you give.
Yeah.
Yes, unajua say rehab wanadhani rehab is just a center. No. Rehab is a place where you support, you stand with somebody, talk to them, tell them it's possible.
Yeah.
Yeah.
You reflect.
You reflect na ucheki nani Stupid hata ye ku add weight.
Hata ligizo.
Hizo ni maarifa bro zenye ame consume.
Ni peace pia ako naye pia hapo. Unajua kuna amani fulani ukiwa naye pia. Sasa hapa I make very many movements.
Ah.
Yatoke hapo nje. Kuna kagym pia pale hivyo by the way.
Anakula chuma. Ana
Yeah.
Huyo ni Mustafa.
Mustafa Colonel.
Yes. No, not colonel.
Hi.
Ndo wenye ni sasa wako in charge ya facility.
Oh, wenye wanamwangalia. Oh, nice.
In charge ya facility.
Thank you so far. Yeah.
Karibuni pia.
Mm.
Tunaweza mkuta huko, sio? I think ako kama ameenda. Tuingie tu basi, atatupata wako
Anawatch Afro.
Sema kama
Anawatch DJ Afro.
Mhm.
All right.
Yanaosha bro.
Anawatch DJ Afro.
unaona hata kama unaona kama amejenga gym hapo kidogo.
Oh, gym. Oh, hapa ni ya controller si nini like.
Unaona support local hapo inaitwa
Hygiene.
Aha, I'm waiting for my wage ndo ni buy yangu range. World imechange but sijui ni which range. I want to make it but very hard to manage. Everybody ninajua on the street class. Hapa pale pale hapa chuo smart bus made of glass. Dreaming big, working hard, come close future. Full stop comma, sijui sikusoma. I want to be the best, kila msee kuniona. Ati niga na zako ni madash dash. Wacha ujinga, fanya kazi chap chap. Since on the street, so me getting into. Nimweleze nani shida zangu sioni mtu. Mi ni yule kesha mchana, usiku mi nalala. Idling mchana ndio sitaki onekana. Kung'ang'ana sana ndio nifurahishe mother oza tu gwenyere.
Ai, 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 ai.
Tuko Nyeri. Tuko Nyeri.
Unajua kitambo tulikuwa tunasumbua kwa studio sana.
Ah.
Ndio alikuwa anaandika kama mistari kadogo, anarudi tena, anaisahau tena, anaandika sio umeandika Full bars bana. Unajua hiyo ni achievement big sana.
Hiyo ni wewe ulikuwa unamsumbua.
Mi kwanza nimebambika
Eh?
Ni wewe ulikuwa unamsumbua.
sana.
Ah, zi.
Sasa hivi unaona alikuwa ako tu gonyere.
Alikuwa ameingia kwa booth anasahau mistari tena sema tu postpone kesho kutwa. Lakini saa hizi mazee ni noma. We.
Manze.
Nimebambika venye mmekam. At least mnaweza nipeleka na mtaratara. Huko nje kwanza kunasemaje?
Madocho nilikutana naye huko. Akasema mazee anacheki kuna venye umeimprove unakaa na nani na kina boy.
Big up. Big up kwanza Boy Chair, big up Madocho, big up mbogi yote ya Gota City. Ni ku have to na time for yourself bana. Kwa rehab si ati mimi nimekuwa mwere ama nimekuwa mwere kwa mbogi ati nimetoka mbogi. Ni kujijua na kuangalia mbele bana. Much love kwa mbogi yote yenye nimeacha mtaa.
Yeah. Alafu kuna ule boys mwenye tulikuwa tunafanya naye kitambo content anaitwa nani? Jack nani? Jack nani?
RIP.
RIP. Mazee. So unafaa mention huyu ndio Tugo Nyere, tulitoa Tugo Nyere huko.
Hey, Jack Mr. Tugo Nyere bana. Rest in peace bana.
Pressure ni mob mazee jo ground. But tunamwish love. So mkisikia Tugo Nyere huyo msee mwenye alipass ndio. Tugo Nyere ni Jack.
Tugo Nyere. Jack. Mtumbili unasemaje?
Nimetulia tu.
Fizo.
Nasema tu kutembelee kidogo.
Karibuni.
Tunashukuru Sagod kwa the farthest amekubring. Uko nje tunakungoja tu na the same change yenye uko nayo hapa ndani. Na sometimes I know it's expensive to drop some friends wenye anaweza kurudisha to where you come from, but you just have to do it. Si ndio? So unaelewa what I mean. Tugo Nyere.
Fizo unasemaje?
Sina mengi, nimesindikiza wageni leo. And maybe kujua pia progress for the few weeks since tumekuwa hapa last week. Was it last week ama two?
Otoni.
Two, huh? Na pia tujue how far tumebakisha ndo tujue if there will be any other visitors wenye wanataka kumcheki ndo wakuwe wanajua hiyo time span wasi delay.
Lazima.
Yeah, juu tuko karibu ku dischargiwa anyway.
But ulinipatia fake promises hatutaka studio to record last Wednesday.
Gani? No, not fake promise.
Tumekuwait.
Msanii nilikuwa nikuje naye.
Kubali tu bana.
Siwezi kubali. Msanii tulikuwa tu Breeder, unasikia?
Kubali mashtaka.
Tulikuwa tukuje na Breeder ni kama unajua wasee mashow nini nini, akakuwa busy. So he didn't make it. So sikuwa nikuje peke yangu. Una get?
Frida alienda showroom.
But yeah. Alienda showroom.
Exactly.
But venye mi najua Breeder, na si kumsifu.
But I come through.
Breeder ni mreal. Hawezi ni disappoint.
Yeah, true.
Juu bado nilikuwa nabonganga naye.
Yeah. Still alinipigia akaniambia ata come through still, yeah.
Ni mreal.
So mi kwanza hata Stupid tembea hapa na pita kidogo. Najua ukipigaga picha pale tunaona kidogo shati kama ime nini.
Msingecha nikuandisie.
Kwa smart.
Yeah.
Ni change.
Si ndio hizi nataka nikupe uchange au utakuchange mind?
Unaanza kutuweka sasa pressure.
Hizi ni masamba.
Sasa napenda Adidas.
Nilipewa namba yako size 42.
Nime appreciate.
Manze.
Unajua imekuja na ndege by the way.
Manze. Hebu nusa manze usikie inanuka Katari ya.
Unasikia harufu ya ndege hapo.
Katari ya
Ni ya kukam.
Nabambika ndio, lakini nikitembea nazo kwa hood mali nimetoka walai watasema nimeomoka.
Na si umeomoka bro. Umeomoka, wewe ushaomoka. Ushaomoka.
Eh?
Tumezitoa pale Soul Haven. Vitu legit. Hizi tumebuy Soul Haven vitu legit sana yani.
Kiatu yangu ya kwanza ya duka.
Ja tulikam na vitu fake.
Kiatu yangu ya kwanza ya duka.
Juu tunaendaga wapi sisi?
Nimezoea Gikosh.
Ah, ile place huendaga.
Pia Giko ni duka.
Think twice.
Fikiria mara mbili. Hapa hivi kidogo manze tulikuwa tunajaribu kukarada na size yako ya saa hii. Usilete zikuwe crop top bana.
Bana, hebu cheki place wamekuweka walai.
Manze.
Asanteni, nime appreciate.
Vitu ni mingi. Size yangu.
Ziko mob hapo.
Sasa
Pale trench mazee, vitu wazimu.
Ah, hizi ni kali.
Nice one, nice one, nice one.
Hizo ukitoka tu hivi ngoma yako ya kwanza unaweza pita nazo hapo.
Si ndio?
kwanza nafaa nivae hii t-shirt ya white alafu niseme single forever.
But
Mimi sitaki. Single forever.
Hapana, hapana.
Ah ah. Hiyo nayo niko proud. Mimi niko single forever. Single forever.
Tugo Nyere.
Hata mdemu wangu mali yako mimi ni single forever na niko proud.
Tena namuita wako.
Uko na
Wanasema demu wako kwenye yako.
Ah, unajua Jegi, acheni na washangaze kitu moja. Unajua kitu yenye ilikuwa inafanya tunakosana na mtu wangu sana ni tei na madrugs. Na saizi mimi nimejitolea kuacha, by the way, nimewacha na roho yangu. Juu nimeikunywa for long. Sahii nimewacha. Na nikiwacha mtu wangu anaweza kaa mtu anajua mimi nikiwa sober, by the way, nakuanga mshy na siongeangi sana.
Mm.
But mambo ya God.
Kabisa man.
Thanks kwa maluku.
Maluku bado ziko. Jackie Ogaga alifanya mambo yake.
Na nilikuwa nataka
Cheki ukimpiga ma freestyle pale.
nani? Oh, nimeona hadi ndo nimenotice jina yake jana tukimwatch kwa interview Binax alikuwa amechoka.
Aenda pale trench pale. Mm. Mm.
Sijui mlikuwa na shughuli juzi.
Mm. Yeye ndo mwenye kujua size zako, so. Watu hii sasa ni huku ndani ndo lebo
Anajua hapo.
Eh?
sahii nakula. Nacheki.
Kwani nishakuwa Brooklyn Boys?
Ila
Jegi, Brayo.
Hayo ni kali, hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Brayo nishakuwa Brooklyn Boys nini?
bana, hizo ndo lebo zinakula saa hii nje ya rehab.
Soon. Ay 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 ay. Ah,
Sasa usikonde, ukikonda
hata si kukonda, ni story na West. Unajua West iko sawa.
Ah. Hiyo kireduce tu kidogo.
West iko sawa.
West iko sawa.
Unajua yako huwezi pima, shingo yako kidogo imenini.
Huku ni B-Boys.
Hizo ni yenyewe.
Eh, hii ndo luku.
Hii ndio luku mazi. Hii sasa ndio inakula huko nje.
Sasa niwekee then yes akireduce tu hapa.
Alafu na hii hapo.
Mimi nime appreciate kwa hizi maluku bana.
Nichukue ingine.
Sasa nipige luku.
Unaweza enda ama tumalize alafu uta.
Acha nipige luku.
Sawa, mwingine daktari
Asante Tumbili.
Vaa short.
Mwenye kunini ndio ule pale.
Nimerelieve kutoka kwa mkono wako.
Ndio ule pale nakuonyesha.
Ah, mkono imetoka tu ndio ibariki.
Mimi ni mtumwa tu, mimi nimetumwa tu pale.
So nimekupea.
Cheki, thanks, anaitwaje?
Jackie Ogaga.
Jackie Ogaga.
Mimi umenipatia.
Thanks kwa luku.
Asante.
Kani kukupatia ningekupa ile moja.
Noma. Nipatie luku ni mbaya.
Sasa Tumbili, nikuulize, nikitoka rehab mbali na music nitakuwa nafanya kazi gani?
Unataka kufanya kazi gani?
Mimi kazi tu.
Tunataka kama Wakenya tuone kama tunaweza shikana tukufungulie ka biashara, si ndio?
Hata kama ni boutique ya kuuza maluku tu hapo.
Si ndio? Na si ya kuandikwa. Bora tusipate umepiga stock.
Stock siwezi piga juu mimi.
Hizo mics.
Lala stock ni
Ndio maneno. Pause. Nani?
ama ndio baadaye.
Mash. Pause.
Zitoe tu zote.
Jaribu
So kama wacha tufanye hivi.
Yako ni gani?
Kama sijabonga bado.
kwa sisi tunaweza na yake
Yeah, tunaweza.
Aya, niko tayari.
si hata ukiongeza kachumvi hapo unaweza microphone ziko hapo.
Yeah, tayari.
Yeah, we ready.
Tuanze.
Mm.
Okay, welcome to Chapters Counseling and Treatment Center. Hapa ni penye msanii yuko Stoopid Boy. I'm sure by now watu wengi mnajua na mumeweza kuona progress yake venye imekuwa tangu akuje hadi saa hizi. Hatuangalii tu the physical change, but sahii tuko sana sana kwa the emotional aspect. Kuna kitu tunaitanga emotional intelligence. Hiyo ndio saa hii kwa mwezi yake ya pili Ndio tumekuwa tukiiworkia sana, na moving forward hizo sasa zile wounds zake zimekuwa za utotoni pale, cause ako na historia ingine yenye ni moving sana. Hizo ni vitu zenye sasa hatuwezi share kwa kamera, but sasa hizo ni zile wounds sasa ndizo tuna heal. Sisi kwetu tumeona great change tukiona vitangu aletwe. Number one, thought process yake saizi ukiangalia iko sawa. Ukiangalia time ya kwanza venye alikam hapa na Obinna, Obinna alikuwa anasema iko autopilot. Sasa saizi anaenda na gear 1 mpaka anafika gear number 5. So so far so good. Kitu ingine ukiangalia integration yake sasa pia na other members wenye weko tuko nao hapa iko poa, cause superstar ilikuwa imemuingia, but kwa saizi unaona anaongea na other patients on board. Hata sisi kama staff unaona respect pia imeingia, anakuwa mquestionable, anauliza mbona hii hapa, mbona nilikuwa na behave hivi, reasons nini. So unaona ni mtu saizi amekuwa ako so curious, anataka kujua, na pia expectations zake huko nje. Ukitaka kujua mtu pia ana recover vizuri, anashikangwa na kitu inaitangwa anxiety. Hii time ya kutaka kutoka anaanza kukuwa na wasiwasi, cause unajua sasa unaenda to the real world. Sasa hapo ajui ni nini atapatana nayo, but mi nataka kushukuru people behind him cause support system yake iko sawa, na Stupid Boy akiweza kufuata zile mambo tumemfundisha na vile ile timu iko behind yeye, huyu kijana atasimama na atakuwa one of the biggest musicians kwa hii nchi juu influence yako nayo na si tafadhali. Pia tunafaa tuworkie issues to do pia na education, cause unajua huyu ni mtu anaenda kusaini ma contracts, ni vizuri aelewe ni nini anasign. So ukiangalia ni mtu aliacha shule kitambo, but uzuri ako na hiyo willingness, anataka kurudi shule, anataka kujua hizi vitu zote. So saizi the most important thing yenye iko emotionally, tunaweza sema iko much better, ana stand at 70%, coherence yake ya kuongea iko sawa. Naweza taka kuambia mzazi maybe yuko hapo nje, asi give up, asi lose hope, there is a solution. Mtoto kama unaona amelemewa na drugs, pombe, weed, heroin, cocaine, jaba, hizo ni zile vitu sisi hudeal nazo hapa at Chapters Counseling and Treatment Center. So kama kuna mzazi yako hapo nje anashindwa what to do, reach out to Chapters Counseling and Treatment Center and tutakuwa pale kukusaidia na mtoto wako ata bounce back. Ni safari si rahisi, but uzuri ni doable. Hiyo ndio naweza sema for now. Na maybe nikimalizia, wacha niseme ni shukrani sana kwa wageni. Tumbili tunamuonanga pale kwa screen, leo amefika hapa kwa ground, tunashukuru. Pia wenye wamemkumbuka, time yako ya shida ndio unajuanga your true friends. So wenye wamekuja na wenye wanakujanga, Stupid Boy anafaa ajue au ndio mamorio. So shukran sana na muendelee hivyo hivyo. Asante.
Okay, for me ni curiosity, like Stupid Boy take yake na akirudi mtaani, wale mabesi zake wenye alikuwa nao, ama tuseme ile expectation ya mtaani, yeye ataihandle aje? Because hata akisema ati labda ikisemekana maybe anaishi Karen ama anaishi Runda, place yenye ni far sana na Gota City, kuna bado kuna choice, bado anaweza. So mi tu niko curious, hii time yenye ako hapa anajaribu anaionaje, itakamaje hiyo nini, the whole scene ya kujaribu kutransition back kwa society psychologically, ama kwa akili yake ameipangaje?
As in, unaona hiyo yenye umeongea ndio kama amejaribu akasema tunaweza enda tupige mboka juu an idle mind is a devil workshop, so that mi nikiwa busy mahali siwezi kuwa na time ya kurudi mahali penye nilikuwa.
Juu unajua Dalo atakupigia simu. Kweli.
As in kama kuna mahali penye niko busy daily narauka kama watu wengine. Hiyo ndio kenye namaanisha.
So mi prayer yangu ni at least hata kama uko kwa mbogi, kwa sababu unajua society huwezi control pale hivyo nje. Juu unaweza pata kwa crowd yenye kuna msee anakata pale hivyo maji na wewe kusema kweli kidogo, unaona? So for me I think ni hiyo transition yake venye hiyo discipline atakuwa nayo, I think ndio itakuwa very much important. Na ukikuwa discipline ile za kwenye unasema so and so anakata maji, lakini mi Ni kasoda kangu tu ka orange nini juice kangu ndio nitakunywa. I think hii itakuwa ni the best thing ever utajifanyia. Sababu hii time umekuwa hapa hivi, of course ni it's a long time, na ukitransition back kwa community, kuna wase wengi sana wanatamani mazee u fall back, unaona? Kuna wase ukienda kwa comment wanasema huyo haezi, huyo hakuna kitu, unaona? But unaweza prove to yourself, not to them, but it's possible, it can be done, that unaweza kuwa in the middle of wase wanakata maji na ukasema mazee mimi nakunywa maji. Sijui kama get maji na maji.
Nakupata.
Sikizo haelewi kitu. Unajua hiyo bado ni marhyme hapo kidogo, amepotea potea kidogo.
Uko in the middle ya wanakata maji.
So mimi nasema hiyo willingness yako ya kuchange ukirudi pale kwa ground mazee itakuwa ni very important.
I get it.
Sipata wase wenye watakusway bado kwambia tuishi hivi hivi kidogo. Sasa watakuwa wengi, hiyo ni important. But saizi nakuona uko ngangari. Hii tumbo isipotee. Unajua sasa tena ukikata tena na maji tena ni kumaanisha tena weight tena itaenda tena. So hii shati tena itakuwa tena ni yangu, unaona? Juu itamtosha. Hata hiyo shati
Hiyo shati umeitaka toka kitambo.
But I hope nipatie shati.
Ah.
So mi nasema tu hivyo tu. But mi na
Kitu Castro anasema is the reason why you are here. Friends. Unaona? Nobody was born doing drugs. It's all about who you walk with, who you hang out with. Sometimes, vile tu I told you, I know it's gonna be expensive, but you have to like drop everybody who you feel like they are useless to your life, useless. Isikuje tena kupigwa mawe huko. Unaget? Because the time then umekuwa hapa bro, time is money. Hii ni money umekuwa ukiaccumulate. So there's no need of you going out there lose it again. Unaget? Like you've been here. Unaona? Hakuna kitu unadu, yani, like it's just about your future. No. So utoke hapo uende tena kutembea na wasee wa make impact yote kwa life yako apart from getting you back to where you are. Unaona? So lazima umake this time ya umekuwa hapa the most valuable and the precious moment in your life. This is a memory you've created. Don't take it back kwenye ulikuwa, and it narrows down to friends.
Yeah.
Nakupata.
Manze, kama kuna best yako kwa list yako mwenye make impact yote positive kwako manze, najua wana watch na maybe wanajijua.
Cut off.
It's gonna be expensive, watatuchukia, but again bro, you have to do it. Afadhali usikuwe hata na best hata mmoja. Bro, kama unaweza drop demu wako, hebu niambie sasa wase wengine. Kama umedrop demu wako bro, hebu niambie tu mbogi. You have to do it. No.
Kama si busy ya ganji, zi.
Hayupo.
Mapedi wote bana, chorea. Si lazima wa make profit na wewe bana.
Wametengeneza kutosha.
Na manzo ashaunda ya kutosha, alafu do itoshangi man.
But mi nakuaminia sana. Nakuaminia vibaya sana.
Unajua maybe ile kitu naweza ongezea, unajua saizi Edgar ako na information yenye hakuwa nayo, na ukiangalia ile kitu kaka kama amesema vile tunaendelea na yeye, kuna mahali watu tunafika, kuna kitu inaitangwa stay well plan.
Ukiwa hapo kwa kama.
Rehab mingi unasikianga wanasema mambo ya exit plan, but sasa sisi kama chapters huko tulitoka, tunaenda na vitu current. Akitoka, what will make him a stay well huko nje? Unaona sasa kama ofa ya kama hiyo itamkeep busy, ataweza kumake do. Obvious kama kuna vitu atamuonesha kuendesha gari nini, who knows about the future, maybe yeye pia ata own yard yake. Hiyo ni kitu moja poa sana.
Lazima aown, lazima.
Yeah, amen.
Cause kama pia alikuwa anafanya kwa yadi ingine, sahii ana own yadi yake.
Ah.
Kuna mwingine alikuwa anafanya kwa yadi ya kama.
Alafu Fizo album inafaa ikuwe released bana. Hapa niko na ngoma karibu 500 bana.
Uko sure 500?
Album. Nafaa nitoe ngoma 10.
Nitoe tu moja mrefu ikae mix.
Aya, nafaa ngoma 15, alafu hii mwaka sasa nitoe ngoma. Nitoe ngoma 15 tu ziko hapo mute.
Hiyo ni kitu nilikuwa niongelee as well.
And it's part of the, wamesema si exit plan?
Stay well planned.
Stay well planned. Na hivi venye tunajiuliza like akitoka hapa itakuwa anafanya nini, blah blah. Kitu itakuwa ina keep busy. These are things that we've been talking about, but maybe some of us are not been keen about them. Hata ye mwenyewe ni kama anasahau kidogo, but we've been here with Obinna several times, na Obinna amekuwaga akimwambia like akitoka hapa there's a big plan. Atoki hapa like kurudi Gota City, atoki hapa kutafuta ati nyumba, everything is planned, well planned. Courtesy of Obinna and Obinna TV Networks, of course. Watakuwa wanashughulika most of his well-being.
Stay well planned.
Yeah, stay well planned.
Stay well planned.
Stray Music tutakuwa tunashughulika pia on the other side of creative and music and stuff. Castro ako kwa bado kwa hiyo kikosi yetu, videography, everything.
Videography niko na stage, kuna hizo manini.
So we are a team that venye tulimleta hapa Stray Music, Kipawa and Obinna TV Networks. These are friends that come on board and we really hold them dearly in our circle. But his well-being out there after here is well planned. Actually, shouldn't be worried about. Obinna was telling me some time back we'll have like a regional musical tour for him and other artists out there. Kuna hiyo album inatoka. Akiwa nje atakuwa na work na Obinna for Obinna TV Networks. I don't know ni shughuli gani Obinna atakuwa amemweka, but unajua Obinna is that guy. Hawezi kosa place ya kumfix. So hizi shughuli zingine definitely hawezi kuwa ati ni msanii tu, una get. Pia mimi ni producer, but sahi siko studio. I do hizi ma charity, tuseme hizi ma well-being kwa, I mean, kama sahi vile tuko hii shughuli. So a person, you can always do other things. Kama idili ya kama kuna vitu zingine anybody else can offer him something to do, anaweza fanya vitu kadhaa. So about kuwa ati kurudi mtaa kwe idle, that's it has like a zero space, yani kwa hiyo well-being plan akiwa huko nje. Yeah, so atakuwa real busy design hadi sifikiri hata atakuwa na time ya kuona nao mabeshte wenye tuko hapa worried about. Actually, we won't have to cut them off. Una get? Cause hakutakuwa na time. Una get? Ni kama tu venye iko hapa, like how many friends have come here to visit him wenye tunaongelea.
Naam.
Una get?
By then,
So that means hata place atakuwa huko after here, they won't have, cause wale ni wase like manze sahi wako mitungi, una get, wako tu okay, wengine wako mahaso zenye haziwezi waruhusu like ati kuworry about Stupid ama kufikiria ati oh, tuende tutembelee Stupid ama tumuone or something, cause in the ghetto at the same time ghetto tunaishi, lakini everybody worries about their stomachs, una get? Si ni mabeshte tukikutana, una get, lakini kila msee akienda hustle yake kutafuta kitu atakula, each man on his own, una get? So hizi ni story to me, then there's nothing to be worried about as long as we are busy, kila msee ana chase, una get? Tukipatana labda ile stool sasa kupatana na Mbogi, of course sasa the circle will be changed, una get? But everything is well placed and people should not worry about anything juu pia support system iko ngangari, you know?
Okay.
Yeah.
Akiingia Gota City anaingia na security ingine hatari sana. Sasa anaingia hapo. Eh.
Huu ni star, like akitoka hapo, of course, like mashow. By that kitu tunaweza appeal maybe to people out there, tuseme ma promoter or something, guys, start booking manze. Umsee ako ready sahii, anaweza piga show hatari sana anywhere, anaweza piga mashow, so you guys can still like book him up. Ngoma bado ziko tunatoa, na ngoma zenye ametoa before si ati zimeisha or something. He's a guy still with that influence and a touch of a big artist in the industry, you get? So tuna appeal to you, you can book the guy, tukuje tuburudishe wasee, ama ni aje, Stupid? So uko ready kupiga mashow?
Niko ready kufanya kazi vile inafaa.
Yes, yeah. So that's the much you can at least offer kuonyesha support, na get. Yep. Tumbili anasemaje?
Imekatika.
Mambo yako ameweka chini.
Our guest today.
Nimekuwa nikitumana by the way. The other time you came nilifaa kukam but nikasema nifike mahali hiyo mahali ka
Yeah. Mm. Yeah. He was supposed to come the last visit. Yeah. Yeah. So
Maybe tukimalizia naweza ambia Edgar, hii life, for you to be elevated it requires a separation. Basically elevation requires separation. So lazima kuna wale wasee wata have to fall off. Unaona? Hata rocket saa zile ina fly inaenda juu, kuna weight wanga inaachilia ndio iweze kwenda juu. So Edgar, hiyo usisahau, si ni sawa?
Yeah.
Then maybe ya mwisho nikimalizia story ya hii field yetu, besides sasa story ya Edgar, Wakenya wanafaa wajue Ministry of Health ilisema saa hizi gambling imekuwa ni pandemic. Wale watu wanajiita mapilot, aviator, wale watu wa Wahindi wa kuwekeza betting ya football, sasa hivi wameshaanza kuingia on board.
mm,
So ni vizuri watu wajue chapters pia tuna deal na watu ambao wameathirika na issues to do with betting. Juu before tuliwaambia betting inakujanga in three phases. Phase ya kwanza winning phase, ya pili losing phase, ya tatu depression. Ndio hapo unasikia watu wanasema wanataka kujiua. Usijiue, hii maisha ni poa, economy itastabiliziwa.
mm.
So we kuja tukushughulikie, then uendelee na life. Kuteleza sio kuanguka.